Kina mama wajawazito na watoto wachanga ni muhimu na inahitaji umakinifu mkubwa, hasa siku hii ambapo dunia inasherehekea siku ya afya. Ni jambo la kutamausha kuwa asilimia 99 ya vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga vyaweza kupunguzwa, na kama anavyoripoti Christine Kamau, hali hii huendelea kwani hakuna maarifa mapana ya afya ya kina mama wajawazito.
Watoto wachanga huashiria amani na hali nyoofu, hali ambao wanadamu wazima hutamani kuishi kwayo. Mojawapo ya ajenda kuu za serikali ya Rais Kenyatta ni afya kwa wote. Katika makala haya tunaangazia kwa kina afya ya kina mama wajawazito na watoto wachanga, na kama anavyotueleza muuguzi Nerea Mlalo Janga, afya yao na watoto wachanga huwa nyoofu na inayohitaji kutathminiwa kila wakati.
You have to ensure these mothers are healthy, they are eating well. They have to also make sure that the mothers go to the clinics, the mothers get the necessary vaccinations, and then they have to also mothers to be screened. So she need to rest on how to do exercises. And some of these exercises will help her when it comes to time of delivery.
Kulingana na takwimu za shirika la afya duniani WHO, asilimia 75 ya vifo vya kina mama ni kwa ajili ya matatizo ya baada ya mama kujifungua. Matatizo haya ni pamoja na kufuja damu hasa baada ya kujifungua, magonjwa ya kuambukizwa baada ya kujifungua, shinikizo kuu la damu, matatizo ya kiafya wakati wa kujifungua, utoaji wa mimba usio halali. Ni nini ishara za onyo kuwa hali ya ujauzito uko hatarini?
Once a mother falls pregnant, bleeding should not occur. Headache. They're having a headache, and especially that headache where they're actually seeing blood vision, or they're seeing things in double. That means there is maybe a blood pressure that is rising. Excessive edema, swelling of the leg. The dangerous one is where they are swollen up to the face, their hands are swollen, they can actually feel, they feel even heavier. When they rupture, what we call rupture of membranes, that is when the water breaks. At whatever stage when the water breaks, they need to go to the hospital. We don't want a high temperature when the woman is pregnant. If they don't perceive fetal movements, even for a day, please let them come to the hospital. Let us just be able to check the baby and say the baby is okay.
Kulingana na utafiti wa taasisi ya Harvard Chan, hali ya afya ya kina mama wajawazito na watoto wao bado ni duni nchini. Wanawake wapweke katika mataifa yanayoendelea hukosa huduma za kliniki za kina mama. Thuluthi moja ya wanawake hawa tu ndio hupokea huduma hizi. Thuluthi mbili ya wenzao walio katika maeneo ya kati na juu kiuchumi hupata huduma hizo. Huku Kenya asilimia 17 ya wanawake hupata huduma za kujifungua.
Because now there, you are not in control of the infection. Now there, you are not sure whom you did you train. I will wake up and say I'm a traditional birth attendant, and all the women will come to me and I will deliver them. You are not sure about the safety, the sterility, the place where these women were delivering. Because some of the women, you come and test them there here and find they are positive, and they never come back. So they go and tell the kijiji woman, oh, take care of me. So they deliver them without their gloves. They deliver them, in a careless manner, and actually they also got infection.
Aidha, mtindo mpya wa kujifungua kupitia upasuaji hata bila sababu za kiafya umeibuka. Ni nini hatari yake?
So they lack information, and so you choose to go for cesarean section. Remember, when one goes for cesarean section, that is already a morbidity. So because you have a scar, you are likely to get infection, you are going to stay in the hospital longer. No, hospitals are not places where you want to stay because there's a lot of infection.
Mkewe Rais Margaret Kenyatta ameendeleza kampeni yake ya Beyond Zero inayohusu afya ya kina mama kwa uzinduzi na uendelezaji wa kliniki tamba katika kaunti zote nchini na kampeni ya urekebishaji wa tatizo la fistula. Aidha, bima ya afya ya umma NHIF ina mpango wa Linda Mama ambao huhakikishia kina mama huduma bora katika kipindi cha kabla na baada ya kujifungua. Christine Kamau, KUTV.